Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mhitimu wa ualimu ngazi ya cheti Ezekiel Kitumbo mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kata ya Lusanga, mtaa wa Mianzini, wilayani Mbozi mkoani Songwe, amekutwa amefariki dunia kwa kujinyonga kwa kutumia waya katika mti ulioko jirani na nyumbani kwa wazazi wake kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kuchoshwa na maradhi ya homa. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Songwe, Rashidi Ngonyani, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa mara baada ya kumpekua marehemu huyo amekutwa na karatasi yenye ujumbe ambao umewataka wazazi wake kuzingatia matumizi ya barakoa.
Mimi naitwa Rashid Ngonyani, kaimu kamanda polisi mkoa wa Songwe, kuhusiana na tukio la kujinyonga kwa marehemu Ezekiel Ulimboka Kitumbo. Umri wake ni miaka 26, mkazi wa Minazini, kata ya Usanga, tarafa ya Vwawa, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Ni kwamba mnamo tarehe 23 jana asubuhi majira ya saa 1 asubuhi, Ezekiel Ulimboka Kitumbo alikutwa amejinyonga juu ya mti akiwa amekutwa amejinyonga ametumia waya wa umeme ambao unatumika kwa ajili ya wiring ndani ya nyumba. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba huyu Ezekiel Ulimboka alikuwa anasumbuliwa na homa, lakini hakuweza kufika hospitali. Badala yake aliamua ghafla kujinyonga kwa kutumia huo waya. Lakini baada ya kumpekua ndani ya mifuko yake ya suruali alikutwa ameacha message ambayo inasema kwamba wazazi wake wazingatie matumizi ya barakoa. Alikuwa na homa kali na bado alikuwa hajapata matibabu, na message aliyoiacha ni hiyo.
Timu ya Kayuni TV imefika nyumbani kwa wazazi wa marehemu na kuzungumza na baba wa marehemu, na hapa anaeleza haya.
Nilikuwa kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu haijawahi kutokea kwenye familia yangu toka na umri kama huu, sijawahi kuona.
Na labda na matukio haya ya namna kama hii kwa upande wa familia kihistoria yashawahi kutokea au hapana?
Imesikitisha sana. Hapana.
Kijana ulikuwa unaishije naye?
Na kijana ambaye ndio nilikuwa nategemea ndoto zake zote, sababu hata nilikuwa nataka niende tukope mkopo hapa nikusaidie kwamba mwanangu, hebu kwa sababu wewe umeingia kwenye fani ya ufundi wa pikipiki, hebu tuanzishe duka. Wewe si ni fundi pikipiki, utaanzisha duka la vifaa vya pikipiki ili uendelee na maisha yako mdogo mdogo. Nilikuwa nimemtegemea kwa maono, yani hata nisipoonekana ananipigia simu, baba, mbona umekaa sana TP? Baba, kuna nini? Nilikuwa nimemtegemea sana.
Namfahamu, alikuwa anafanya shughuli zake za kila siku, anatoka anaingia, anatoka anaingia nyumbani kwao.
Labda kuna matukio yote ambayo ameshawahi kuyafanya mtaani mabaya ambayo anaweza pia kaashiria yeye kufanya tukio kama hilo?
Huyu hapana. Na tunashangaa. Tunashangaa sana.
Jina langu naitwa James Patson Sambo, ni jirani wa familia ya Mboka, Ulimboka Kitumbo. Mwaka juzi alikuwa amemaliza chuo nani elimu yake, amehitimu elimu yake ya chuo cha ualimu Singida. Amekaa hapa, alikuwa anajishughulisha na Ufundi pikipiki, na siku za karibuni alikuwa amepata bajaji huko Irembo, alikuwa anaendesha bajaji. Lakini jana ilikuwa saa 7 baba yake alikuja nyumbani kwangu, nyumba ya pili pale, kaniambia, bwana, hapa nyumbani huyu mtoto ana matatizo, anaumwa. Na kabla yake nilikuwa na taarifa, kwa sababu yeye mwenyewe kijana alikuwa ameniambia Jumanne kwamba baba, mimi ninaumwa. Kamuuliza unaumwa nini? Akasema kifua kinabana. Hali kadhalika jana nilipokuwa nimekaa naye pale ndani na baba yake nyuma uani kule, aliendelea kuniambia vile vile kwamba baba, mimi sijisikii vizuri, naumwa. Lakini tumetoka na baba huko, nimetafuta dawa, nitaendelea kuzitumia. Basi alikuwa amekaa chini hivi na alikuwa ameshika hiyo sasa ninayoona sasa ndio kitu ambacho kinaonekana amekitumia, ile waya aliyokuwa nayo alikuwa anaichubua hivi. Alfajiri ya leo ilikuwa saa 11 kama na dakika 20 25 hivi, nikasikia mama yake anaongea, mimi kupitia dirishani, anaongea kwamba mtoto Ezekia hajaonekana. Jana alileta mboga jioni, alafu baada ya kuleta mboga nilianza baada ya kupika nikamwita ili aje kula, akasema mimi sili, nimeshiba. Sasa alipokuwa anaangalia mahali anakolala, kuta mlango umefungwa, geti limefungwa, na huku nje huko hajafungua. Sasa mama akaanza akaitumia simu ya mke wangu kutaka kuuliza kwa kaka yake huyu ambaye alikuwa anakaa naye Irembo. Akauliza, Ezekia yupo huko? Kaka yake akajibu kwamba Ezekia sasa hivi ni mtu mzima, atakuja tu mama. Mdogo wake anaitwa Bush alikuwa anakwenda shuleni alfajiri Ikabidi mama amuite, rudi hapa. Akamuuliza, kaka yako yuko wapi? Akasema mama, sijui kaka yuko wapi. Basi yule mtoto akaanza kuendelea kujipanga ili aende shule. Amekwenda shule, hayupo hapa. Lakini baadaye akina mama wote walikuwa wanafagia. Mama yake akasema, ah, mimi ni hii kwenye kumtafuta tafuta hii sitaki, ngoje niende nikaendelee na shughuli zangu. Na jirani yake mke wangu naye alikuwa anafagia hapo hapo nje. Kwa hiyo huyu alikuwa anafagia uwanja upande huu na mwingine alikuwa anafagia upande huu. Baadaye tukasikia kelele, watu wanapiga kelele, wengine wanakimbia kimbia na nini na nini. Sasa mama yetu huyu jirani na yeye akawa amesikia zile kelele, akasema jamani, hebu tuende tusikilize huko kuna nini. Mbona anasema kuna mtu amefanya hivi, yani yupo kwenye mazingira yasiyo ya kawaida. Wote tukaanza kushuka kule mtoni, ndio tulipoona kijana amejining'iniza kwenye mwembe. Basi kwa kifupi ilikuwa hivyo.